Ukifanya uinjilisti fanya uchungaji, mwenzako akihubiri wewe kafanya uinjilisti. Omba omba tumwombee.
Katika mlima wa Bwana. Leo tutasoma Isaya 60 mstari wa 11, inasema kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, milele daima. Ina maana ukimkiri Mungu, ukikubali kutumika kwa Mungu, malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpe Mungu maisha yako. Ukimpa Mungu maisha yako, naye atakufanya kwa kiumbe kipya, atakuheshimisha, atakunyanyua kwa jina la Yesu.
Naongea na vijana. Naongea na vijana. Pokea amani ya moyo. Pokea amani ya moyo. Pokea baraka siku ya leo. Barikiwa sana. Haleluya.
Kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, Baba, nataka nikuabudu chini ya mbawa zako Baba, nilaze kichwa changu.
Aya, Denisi, endelea kuhesabu.
Sawa. Okay, mimi naenda kuimba.
Wewe ukifika unafanya kile ambacho unakijua ni cha kwako. Wewe fika moja kwa moja. Tumeshatusalimia, tumeshakuona. Aya, Lilian kimbia.
Sisi kama vijana inatupasa tutulie. Sisi kama vijana inatupasa tunyenyekee. Amina. Hapo ulipo inamisha kichwa chako. Mwambie Mungu samehe kabisa. Ni kweli nimekutenda dhambi. Ni kweli sijasimama katika kweli. Mwambie Mungu, rejesha tena kwa upya ujana wangu. Angalia kusanyiko hili Baba.
Yes. Prophesy. Prophesy.
Habari.
Nzuri.
Naomba nikuhadisie. Unamfahamu Yesu?
Ndio.
Unamfahamu
Yesu? Ni Mwokozi wa maisha yetu. Ni Mwokozi wa maisha yetu na pia
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba imba.
Zito kinaumiza, hata kama Baba ni kesho, wewe haudanganyi.
Nimepitia mengi sana, yamekuwa mazito mno.
Baba, Baba, pokea sifa. Baba, Baba, pokea sifa.
Method John naenda kurap ya aha chi. Oh, asante Yesu kwa neema ya wokovu. Asante umenitoa katikati ya wokovu. Asante umenitua mizigo yangu, ukanitaka nijitie nira yako Mungu.